Mlemavu ni mama. Hebu mshangilie Bwana, maana anastahili kusifiwa. Maana vyote ni vyake na utukufu wote ni wa kwake, na tunayofanya ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Oh, haleluya, haleluya, haleluya! Asanteni wanangu. Bwana Yesu asifiwe tena. Anastahili kusifiwa kila wakati. Haleluya. Asanteni. Nafikiri siku ya leo ni siku ya wamama. Nafikiri imesikia yote wakisema ni mama, ni mama, ni mama. Bwana Yesu asifiwe. Dhumuni la leo nikiwa mahali hapa wanangu, nafikiri nimeshasikia ya kwamba ukiambiwa ukachume mboga na ukachume mboga, ukachume nyanya, ukachume nyanya, ukalime na ukalime. Sasa wamama wenzangu, nimekuja kwenu. Nimekuja kwenu kwa ajili nina jambo nililo nalo ndani ya nyumba yangu. Na katika nyumba hii si nyumba yangu mwenyewe, ni nyumba ya wanangu. Na katika nyumba hii sio ya kwangu, bali ni ya Bwana. Na anayeinuliwa mahali hapa ni Mungu aliye juu, wala sio mwanadamu. Haleluya. Jambo langu nililo nalo, ombi langu nililo nalo mbele zenu, nafikiri wengine nimeshawadokezea. Nina chombo ambacho nakihitaji na kiomba kwenu, mnisaidie, mnishike mkono, na hicho chombo inagharimu milioni 4 na 5. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi kama mimi mwenyewe siwezi nikasema ngoja niwaambie wanangu na wamama wenzangu wanishike mkono. Nilicho nacho kwenye mkono wangu nina 500,000 tu. Ukijaribu kuangalia kwenye hiyo 500,000 haitoshi chochote. Nimeshindwa mwenyewe, nikasema niite wanangu, niite watoto wangu wanishike mkono kwa ajili ya Bwana. Karibu.
Mama, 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 mama huyo, mama, mama huyo, mama. Bwana Yesu asifiwe. Mama amesema, si ndio eh? Na kama amesema watoto kazi yetu kufanyaje? Ni kutenda, ni kutekeleza. Mama yetu anataka chombo cha thamani ya milioni 4,500,000. Sio kwa ajili ya nyumbani kwake, ni kwa ajili ya nyumbani kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ila kabla mama hujaleta hicho unachotaka kukileta, kuna wana Mispa wawili watatu wamesema wana surprise kwako, kwamba wanakuja kukuangalia sijui, kwamba wanakuletea hicho chombo mimi sijui, kwamba wanaleta nini mimi sijui. Ninachojua wako watu ambao wanataka kumsurprise mama. Hiyo surprise waimbaji leta wimbo hapo. Lucy, tupe wimbo. Hii ndio Mispa bwana. Wewe mna raha nini jamani? Twende.
Asifiwe. Wanasema hakuna mama bila baba, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka baba abariki zawadi aliyoletewa mama. Kabla mama hajaipokea, baba aibariki kwanza. Hiyo ndo Mispa Bwana, hao ndo wamama wa Mispa. Haya, tumiminie baraka Yesu, tumiminie, tumiminie baraka Yesu, tumiminie, tumiminie baraka Yesu, mimina, tumiminie baraka Yesu, tumiminie baraka Yesu, tumiminie baraka Yesu, tumiminie, tumiminie baraka Yesu, mimina, tumiminie, mimina, baraka Yesu, tumiminie.
Aya, ngoja nikiombee. Bwana asifiwe. Aya, ngoja. Baba, katika jina la Yesu nakiweka wakfu mkononi mwako, nikivunja kabisa agano la kibiashara kwa damu ya mwana kondoo. Baba, kisiwe kiti cha kuleta laana, bali kikae kiti cha kuleta baraka. Na hawa walionunua au walionunua akapewa baraka maradufu, kwanza akaishi miaka ya kutosha kama Sara, katika jina la Yesu. Amen. Fanya unasema amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Baba alishajaribu kinafaa mama kukaa, kwa hiyo mama karibu ukae tuendelee na zoezi letu. Mama yetu anakaa hapa, alafu kile chombo anachokihitaji tunakileta hapa. Wamama mko tayari? Mko tayari kumsapoti? Haya sasa ninakaribisha wamama kwa ajili ya kumshika mchungaji mkono kwa ajili ya kile ambacho amesema anakihitaji kuja. Wapi vigelegele? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mama yetu ni wa kimataifa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Amesema kabla ya watoto wake kuja, wako watu ambao amewaomba wamshike mkono kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo niwakaribishe wale ambao mama amewakaribisha na kuwaomba kwamba wamshike mkono. Kama wewe ulikuwa una ombi la mama mtumishi, basi simama uje mbele ukamshike mama yetu mkono kwa ajili ya kile ambacho anatazamia kufanya ndani ya madhabahu ya Bwana. Jamani, ninaomba tuokoe muda. Karibuni. Na wakati wale walioalikwa wakijiandaa kuja, kuna kina baba, hatupo wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Japo leo wababa wame